La nne ni utalii. Utalii huu umegawanyika katika maeneo matatu. Na hili mnakumbuka hata Mheshimiwa Rais wakati ananiapisha alisema ili tutalivalia njuga kweli kweli. Utalii wetu uko kwenye maeneo matatu na lazima yote tuya maximize. Tunataka tuwe na utalii wa mikutano. Utalii huo unatokana na wageni wengi kuamua kuja kufanya mikutano katika mkoa wetu. Mheshimiwa Rais ameshafungua milango, kashatengeneza mazingira mazuri na mnaona nyinyi wenyewe. Sasa ni sisi wana Arusha kutengeneza mji wetu uweze kuakomodate watalii wa kutosha. Nilikuwa najaribu kucheki takwimu zinagongana. Tuna vyumba vingapi mkoa wa Arusha? Ukicheki watu wa utalii wanakupa idadi, hapa mkoani kuna idadi, lakini ukienda pia kwa ndugu zetu hizi hazioani, manake kuna shida mahala. Lakini pia nimeangalia nani mwenye jukumu la kuratibu ili ifike kipindi mtu akienda kwenye mtandao, yuko Barcelona kule, yuko Spain, au yuko Paris Ufaransa, au yuko New York pale Manhattan, anataka kuja Tanzania Arusha, akiingia kwenye mtandao anaweza kuziona hoteli zimekuwa linked kwamba nyota 5 tunazo ngapi, nyota 3 ngapi. Hatuna huo mfumo. Na bado nafu wale wanaohusika kila mtu anagombania tu goli. Mimi nataka niratibu, mimi nataka niratibu. Kwa nafikiri kuna mabadiliko ya sheria yaliyofanywa 2021, lakini sheria bado haijafanywa kazi. Nimewaambia wale wanaohusika tutaifanyia kazi. Tuwakabidhi mamlaka ya bodi ya utalii waratibu zoezi la kuzitambua hoteli zetu na kuzirenki katika mfumo unaostahili wa kimataifa. Ukienda pale Cape Town au ukienda pale Joburg pale, wanabuku hoteli fulani, nina uhakika wa kufika kwenye mkumbi fulani. Sasa tayari watu wa hapa Arusha ACC na Mheshimiwa Rais ameshatoa grant, ameshawapa kibali cha kujenga hoteli kubwa mbili na ukumbi wa kubeba watu 5,000 na ukumbi mwingine wa maonyesho wa kubeba watu 10,000. Ni miradi mikubwa yenye fedha nyingi na itajengwa ndani ya kipindi cha utawala wa Daktari Samia. Kwa hiyo tunataka tuvutie mikutano hii ili amani tuliyokuwa nayo hii watu waje kwa ajili ya mikutano. Wakija mpaka muuza mchicha atakuwa na uhakika wa kufanya nini? Biashara. Boda boda atapata abiria ili angalau huu Arusha iitwe ni mji wa dola. Kwa sababu watalii wakiwa wengi manake mzunguko wa dola unakuwa mkubwa. Lakini utalii wa aina ya pili ni utalii wa michezo. Ndugu zangu, Daktari Samia anastahili kupongezwa sana. Ndio maana anasema kwamba upendeleo alionao Arusha ni mkubwa. Haya siyasemi kwa sababu ni hadithi. Ndio maana imesema utalii wa mikutano tayari ameshatoa kibali, ujenzi uanze na michoro ipo. Na nafikiri kakaangu Mongella yeye ni shahidi haya maneno anasema. Lasi ni shahidi haya maneno anasema. Na michoro ipo na wengine miradi wanaanza kujenga mwaka huu. Na hapa nimeambiwa hapa nyuma hapa kutoka pale nafikiri kanisa la Anglican. Sisi pale wana viwanja viwili wanajenga pale apartment ambayo itakuwa full furnished ya vyumba 400. Kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mgeni akija anaweza kufanya self service hapo. Wana viwanja vyao viwili pale wanavunja na wameshaviacquire kwa ajili ya kuingia kwenye mradi wa kuongeza vyumba katika mkoa wetu wa Arusha. Sasa ya pili nimesema ni ya michezo. Tunataka michezo, mechi zote kubwa zinazosifika si tu Afrika na duniani, watu wachezee Arusha. Nimeshuhudia waziri wetu wa utamaduni wa michezo wamekuja kutia saini na mkandarasi amepewa muda wa miezi 24 na sisi tutakula naye sahani moja kweli kweli mkandarasi. Yaani tukishajua tu ameshalipwa tunaye. Na ni uwanja mkubwa wa kubeba watu 30,000. Sasa piga mahesabu, kama uwanja wa kubeba watu 30,000, watu hao wakija wakaamua kuja kuangalia mechi na kulala Arusha, watapata pa kulala jamani? Lakini fahamu wakija kuanzia magari, kila kitu, ni pesa inabaki katika mkoa wetu Wa Arusha. Afu utalii wa tatu ni huo tuliozoea sisi sasa, kwenda Arusha Park, kwenda Ngorongoro, kwenda wapi, ambao ndio sasa unatupatia kipato. Lakini kwa jitihada za mwenyekiti wetu na rais wetu wa nchi, tukimpa moyo, tukampa nguvu wana Arusha, nao hakika mkubwa yatatokea makubwa zaidi ya haya tunayotamani, na hayo yataongeza kipato, na uhakika hata sisi waumini tutakuja kanisani na sadaka zinazoeleweka. Sasa kuna wakati mwingine inabidi muumini umuombee tu kwa sababu ni wito, lakini ukiangalia matoleo yake pia na yenyewe yana kuvunja moyo. Bwana Yesu asifiwe.